Hii ni Mtoro TV.
Audhu billahi samiin alim minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan ndugu zangu, ama anwani ya kipindi chetu siku hii ya leo kinaitwa dhufu lintisab, yani tatizo la upungufu wa nguvu za kijinsia. Upungufu wa nguvu za kijinsia au upungufu wa nguvu za kiume. Na haya ninayokufikishia ni kwa mujibu wa wanawazuoni ambao na sisi tunanukuu kutoka kwao namna gani wao walivyoweza kuyafanya haya kwa mujibu wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunakufikishia tiba iliyokuwa bora kabisa kabisa ya kuweza kuondosha tatizo lote la nguvu za kiume kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Fanya marejeo katika kitabu kimoja kinachoitwa Asraru Raghabati wa Suluki Aljinsiyya, Asrar Raghabat wa Suluki Aljinsiyi. Kitabu hiki ni cha mwanachuoni anaitwa Dr. Taha Hassan. Ameeleza kwa mapana na marefu, lakini mimi nitanukuu machache kwa idhini yake tabaraka wa taala, ili tuweze kuona namna gani ya kuweza kujinusuru. Kwanza tulitambue tatizo lenyewe, dhaifu lintisab, yani tatizo la nguvu za kiume, yani dhaifu ljinsi, yani udhaifu wa kijinsia. Tunasema huwa adam qudrati ala wusuli ila intisabi au hifadhan alayhi bima yakfi limamarisati ljinsi. Tunapozungumzia upungufu wa nguvu za kijinsia, tunapozungumzia upungufu wa nguvu za kiume, maana yake ni nini? Maana yake tunakusudia kwamba ni upungufu au ukosefu au kukosekana uwezo wa mtu kuweza kuwa mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake chuma. Labda nitumie lugha hiyo kidogo nipunguze ukali wa maneno. Udhaifu wa nguvu za kiume au upungufu wa nguvu za kiume ni kule kushindwa mwanamume kuwa mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake chuma. Ndiyo maana ya mapana na marefu ya kusema upungufu wa nguvu za kiume. Au pia tunaweza kusema upungufu wa nguvu za kiume maana yake ni nini? Tunasema ni kushindwa kumudu muda unaotosheleza kwa wote wawili, utoshelezaji wa tendo la ndoa. Kama jinsi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, asimalize mmoja wenu kabla ya mwenzake hajafikia kumaliza. Sasa isije ikawa kama mwanamume sekunde mbili tukamaliza, wakati mwenzake ndo kwanza yani ndo kwanza yani starter ndo kwanza ameipiga yani. Sasa matokeo yake kutamwacha akiwa katika mahangaiko. Kwa hiyo ni kushindwa kuweza kumudu tendo la ndoa kwa muda wote ule na kuweza kukidhi haja kwa nyote kwa pamoja wenu. Tunasema hili ni tatizo la udhaifu wa nguvu za kiume. Sasa miongoni mwa dalili za kuweza kujitambua tunasema al-a'rad, dhufu al-intisabi au al-a'rad dhufu al-jinsi, udhaifu wa nguvu za kijinsia. Utajitambuaje? Zipo dalili kadhaa. Tunasema ni mashakili fil wusuli ila intisabi. Kwanza ni mtu kushindwa kuwa mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake kuwa chuma. Nadhani nikizungumza hivyo mnanielewa vizuri, kwa sababu video hizi zinapita kwa wengi, sasa inakuwa kidogo mtihani. Lakini kitu kingine, dalili nyingine tunasema mashakil fi ibqa'i intisab, kushindwa kubakia ukiwa umesimama.
Ukiwa uko mlingoti chuma, yani dakika ya kwanza tu tayari umeshamaliza shughuli na uwezo wa kuendelea kuwa mlingoti chuma unakuwa tena haupo, na mlingoti wenyewe unakuwa umedondoka. Na ile ya kwanza, dalili ya kwanza tumesema ni tatizo la kushindwa kusimamisha ule mlingoti na kupandisha bendera hana. Na kuna mwingine ana uwezo wa kupandisha ile bendera yenyewe, lakini kwa muda kadhaa, ukipita tu muda mlingoti wenyewe unadondoka. Ipo katika hali za namna hiyo. Lakini inkhifad raghabatul jinsi, lakini pia kukosekana ile raghabatul jinsi au kupungua, tunasema hisia, hisia zinakuwa hazipatikani. Wengi katika wenye matatizo haya wanakosa hisia, lakini hamu wanayo. Yani anakuwa na hamu, anasema ningeweza kuendelea safari ya pili, ningeweza kuendelea safari ya tatu, lakini ndo mlingoti chuma, bendera chuma, hauna kazi. Kwa ile hamu manake inatoka ndani ya moyo. Moyo unaongea kwamba endelea, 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 lakini uwezo wa kuendelea hakuna. Lakini sasa tunapozungumza hisia, hisia ni kitu kinachotoka wapi? Katika ubongo. Na ubongo ndio ambao unaoamrisha mwili. Ubongo unaamrisha mwili kwa sababu zile hisia zinazotoka kwenye ubongo zinatupwa katika mwili mzima, na mwili unapokea na mwili unapata msisimko. Na ndipo pale utakapomuona kwamba mtu anaenda safari ya kwanza, safari ya pili, safari ya tatu, safari ya nne, kwa sababu ubongo wake una sense lile jambo. Na ubongo ili uweze kusense vizuri kabisa lazima unataka mahitajio, na mahitajio yake ni kupata homoni za kiume zinazoitwa testosterone. Na testosterone haziwezi kupatikana vyema kama korodani za mwanamume haziko salama katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo utaona namna gani jambo hili linakuwa na mzunguko mwingi sana mpaka kumfikia mwanamume kuwa ni mdhaifu wa tendo la ndoa au kushindwa kuwa mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake kuwa chuma. Na ndio maana biidhnillahi tabaraka wa taala nikaamua nikuletee dawa hii inaitwa mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake chuma kwelikweli. Na wallahi billahi na kuaminia kwamba utaenda kuwa mlingoti chuma kwelikweli, kwa sababu haya ni madarasa ambayo yameelezwa na madokturu waliozama katika tiba za kisuna. Ndio maana nikakwambia rejea katika kitabu kinachoitwa Asrar Ar-Raghabat wasuluki Aljinsiya. Kitabu hiki ni cha mwanachuoni anaitwa Daktari Taha Hassan. Utaona makubwa alivyofanya. Lakini ni kwa muda gani sasa mtu anapokuwa na ule udhaifu wa nguvu za kijinsia, ni muda gani au ni dalili gani au ni jambo gani likishakwisha kutokea kwake, sasa anatakiwa afanye haraka sana kwenda kumwona mtabibu. Tunasema idha kanat ladaika mukhawif bikhusus الانتصاب au idha kunta tuani min mashakil jinsiya ukhra mithl sur'at alqadhfi au at-ta'akhur. Mwanachuoni anasema itakapotokelezea sasa kwako wewe ukawa na hofu kubwa sana ya hili jambo la kutokuwa mlingoti chuma, bendera chuma na kushindwa kusimama vyema, au ukawa ni mtu ambaye unasumbuliwa sana na mashakil aljinsia, mashakil ya kijinsia mengine mengine, mfano mmoja wapo suratul qadhfi, kuwahi kufika kileleni mapema. Yani unaianza tu safari tu, yani sekunde tu tayari washafika na habari ndio zimeishia hapo na mlingoti umedondoka. Mwenzako anakuambia wana vipi sasa, mtu endelee basi, mimi ndo kwanza naianza safari na hatua mbili, nimeshamaliza muda mrefu. Sasa hili nalo ni tatizo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, twende tukaliondosheni ndugu zanguni, kwa sababu ndoa ni kitu muhimu sana, au mahusiano ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Lakini pia ikiwa kama ni mtu ambaye anasumbuliwa na maradhi ya sukari, maradhi mengine ya sukari, maradhi ya moyo, au hala sihia ukhra, au hali nyingine ya kiafya inaweza ikapelekea mtu huyu kukosa kuwa mlingoti chuma na bendera yake chuma katika hali za namna hiyo.
Kwa hiyo tunasema hizi ni moja ya sababu zinazotakiwa zikufanye kwenda haraka sana kwenda kuonana na daktari. Na mimi nakukaribisha kwa idhini yake tabaraka wa taala, njoo ipate dawa yetu hii inaitwa Mlingoti Chuma, Bendera Chuma na kamba yake ni chuma kwelikweli. Na wallahi tallahi billahi, naamini tunaenda kupona kwa idhini na huruma yake Allah tabaraka wa taala. Haya tunayafanya ni kwa mujibu wa tafiti za kielimu. Lakini zipo sababu zingine ambazo zinazoweza kumfikisha mtu kuwa mdhaifu wa nguvu za kiume. Unajua jambo hili ndugu zanguni limezungukwa na mambo mengi sana. Sasa unaposikia mwenzako kwamba ana udhaifu wa nguvu za kiume au udhaifu wa nguvu za kijinsia, usikimbilie tu kumlaumu kwamba labda wewe ulikuwa wa hivi wa hivi wa vile. Hapana, kuna mambo mengi sana ambayo nyemelezi, yani maradhi nyemelezi au tunasema kuna vitu vingine nyemelezi ambavyo ndio vinapelekea kuleta shida hiyo. Kwa mfano tunasema asbabu gasat lidhufi jinsi. Zipo sababu za kimwili tu ambazo zinaweza zikaleta tatizo la udhaifu wa nguvu za kiume, na wewe jichunguze ujue kwamba tatizo hili la kimwili kwako lipo, na kama lipo basi fanya haraka sana uweze kuipata mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake chuma kweli kweli. Kwanza kuna maradhu alqalbi, maradhi ya moyo. Haya tunazungumza, tunasema ni matatizo ya ndani ya mwili. Sasa kuna maradhi ya moyo. Mtu mwenye maradhi ya moyo mara nyingi sana anasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume. Na kama una tatizo hilo, kumbuka basi hilo ndilo lilokufikisha hapo ulipo leo hii. Unatamani kuendelea lakini uwezo hakuna. Lakini kitu kingine, insidadi al-awiyati damawiya, yani tasallubu sharayin. Mwanachuoni anasema ni kuziba kwa mirija, kwa mishipa ya damu. Kuziba kwa mishipa ya damu. Maana kiungo chenyewe kinahitaji kupata damu ya kutosheleza, na kile kiungo kina mishipa, na ile mishipa inapokuwa imejaa ndani mwake koresto, maana yake damu itakuwa haifiki vyema katika kiungo, na kama damu haitofika vyema katika kiungo, basi kiungo kitakuwa ni dhaifu. Kwa hivyo dawa yetu hii imejikita katika kuyatatua matatizo yote hayo nyemelezi ambayo yaliyokufikisha hapo ulipo. Lakini pia kitu kingine, dalili sababu nyingine ya kimwili tunasema irtifaa cholesterol, ndio kama vile nikasema kuzidi kwa kolesterol ndani ya mwili wako. Ama sababu ya nne ya kimwili tunasema irtifaa dhaghti dami, yani kuwa na tatizo la pressure. Iwe ni pressure ya kushuka, iwe ni pressure ya kupanda. Na yote hayo utakuta kwamba bado yanaungamana na tatizo la kolesterol, kwa sababu damu inakuwa haizunguki vyema katika mwili wako. Dawa yetu Mlingoti Chuma, Bendera Chuma siyo dawa ya kubusti. Hii ni ya kwenda kutibia zile nyemelezi zote zinazonyemelea kwenda kuharibu udhaifu wako wa nguvu za kijinsia. Ama maradhi, tatizo lingine ni sukari. Sukari inaweka athari mbaya katika kiungo chenyewe. Kwa hivyo zile athari tunaweza kwenda kuziondosha kwa kutumia dawa yetu hii, Mlingoti Chuma, Bendera Chuma na kamba yake chuma. Lakini kitu kingine, samno, unene uliopita kiwango. Sasa huyu ajitahidi kwanza pia kutumia hata mazoezi kupunguza mwili na nini, lakini sambamba na hivyo bado kiungo kimeshapata athari kwa sababu ya unene. Hatuwezi kuacha ile athari iendelee, bali tutaweza kuitibia ili iweze kuondoka, hali ya kuwa akiendelea kufanya utaratibu wa kupunguza ule unene wake na mafuta katika mwili. Lakini pia kitu kingine ambacho kuwa unatumia vyakula ambavyo visivyokuwa venye tija katika mwili wako ni moja ya sababu iliyokufikisha hapo ulipo. Sababu nyingine ya kimwili ni maradhu barkanus. Mwanachuoni huyu Taha Hassan anasema maradhu barkanus, yani maradhi ya stroke, yanaweza yakawa ni moja ya sababu ya kukufikisha hapo ulipo usiweze tena kuwa mlingoti chuma, bendera chuma. Lakini tasallubu almutaaddad, shida zingine za kimisuli, rheumatism za kimwili zinaweza zikaleta shida katika mwili wako. Baadhi ya matumizi ya madawa, wapo watu ambao ili aweze kufanya vyema katika hilo jambo lazima atumie madawa, labda atumie Viagra, mwingine anatumia Kuna moja wanaita enjoy, sijui kuna kitu kinachoitwa enjoy, anaenda kununua huko madukani na kunywa, ndio akienda huko kidogo anaweza kajiona akawa, lakini ile haikusaidii, ile inakuumiza, mwisho wa siku na utafeli tu. Ni sawasawa na wale ambao wanatumia ile dawa inayoitwa sijui vumbi la Kongo, ile haikusaidii, ile inazidi kukupoteza tu na matokeo yake na unamalizika. Sasa ndio maana tunasema hii ni dawa ambayo inaenda kutibia zile yale matatizo yote nyemelezi ambayo yamekwisha leta shida katika kiungo, na hatimaye kiungo kirudie kuwa salama kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini sababu nyingine ya kimwili tunasema idimani المشروبات الكحولية وغيره من أشكال المعاقرة. Sema ni utumiaji, yani unywaji mwingi wa vinywaji, yani idimani mashrubat alkahulia, unywaji mwingi wa vitu vyenye alkoholi ambayo alkoholi nyingi imezidi, kama zile pombe zingine zinakuwa ni aghali, yani ndani yake ni alkoholi imezidi. Sasa mtu anakuwa anatumia ile alkohol, haiwezi ikakuacha hivi hivi. Kwa hiyo na jamii ya mukhadharati, mihadarati mingine, uraibu mwingine unaweza kukufikisha hapo ulipofikia. Lakini itirabati naumi, kukosa kupata usingizi vyema, inaweza ikawa ni sababu ikakupelekea katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo pia jitahidi, hilo ni la kwako sasa wewe mwenyewe kujipangia tu muda mzuri wa kulala. Lakini pia tunasema saratani alburustat, kuwa na tatizo la tezi dume. Tezi dume ni tatizo au kansa ya tezi dume au alburustata mutadakhima au tezi dume iliyovimba inaweza ikapelekea tatizo la kukosa nguvu za kiume. Ikhwan, ndugu yangu, cha mwisho kabisa inkhifadhi hormonu testosterone, kukosekana au kupunguka kwa homoni ya testosterone. Kumbuka hapo mwanzo nilikwambia kwamba wanamume hawa wenye upungufu wa nguvu za kiume huwa wanakuwa na ile hamu yani anatamani aendelee, anatamani aendelee, lakini kiungo hakina uwezo wa kuendelea. Ni kwa sababu gani? Hamu inatoka ndani ya moyo, lakini hisia zinatoka katika ubongo, na hisia ndizo ambazo zinazoamrisha mwili, kwa sababu ubongo unapotengeneza hisia unazileta ndani ya mwili mzima, na mwili unapokea, na mwili unakuwa unapata msisimko. Sasa basi, ili ubongo uweze kufanya hizo kazi, nao unategemea kitu kingine, tunasema hormonu testosterone, kupatikana kwa homoni za testosterone, homoni za kiume hizi. Nazo kama zitakuwa zipatikani, maana yake kuna shida. Nayo hiyo shida ni nini? Tatizo la barbakh, zile makorodani yanaweza yakawa na matatizo, kwa sababu korodani ndio kiwanda cha homoni ya testosterone. Kwa hiyo jichunguze na wewe, ukiona kama kuna shida, basi tunaweza kukusaidia kwa idhini yake tabaraka wa taala kupata mlingoti chuma, bendera chuma. Na kama tatizo la kihomoni, ipo dawa yetu ya hormones. Na kama ni tatizo la korodani, ipo dawa yetu ya korodani inaitwa Msasa Mpeke, itaweza kukusaidia na kutibia. Ikhwan, ndugu zangu, mimi nimalizie kwa hapo na nikutakieni kila kheri. Nimelifikisha, lakini nakwambia rejea katika kitabu kinachoitwa Asraru Arghabati Wasuluki Aljinsi. Cha kitabu hiki ni cha mwanachuoni Daktari Taha Hassan. Inshallah nikutakieni kila kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.